Hii ni siku ya wapendanao ama kama wengine wanavyoita Valentine Day. Tunawatakia Watanzania wote na watu wote kwa ujumla kila laheri katika maadhimisho ya siku hii ya wapendanao duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 14 ya mwezi Februari. Kwa kifupi, chimbuko la siku hii ya wapendanao au Valentine Day ilikuwa ni hivi. Katika karne ya tatu huko Roma, Mfalme Claudius wa pili alitoa amri kwamba askari wote wa jeshi lake la Kirumi, ili wawe na nguvu zaidi ya kupambana na maadui, hawakutakiwa kuoa, kwani ndoa ingewapunguzia nguvu za kupigana. Lakini wakati huo huo wa Kaisari Claudius wa pili, huko huko Roma, kulikuwa na kasisi mmoja aitwaye Valentinus aliyekuwa na upendo kwa wanandoa au wapendanao, ambaye alipinga vikali sheria hiyo ya Kaisari Claudius. Na kasisi au padri huyo Valentinus akaamua kuwafungisha ndoa kwa siri askari wa Kirumi na wapenzi wao wa kike, jambo ambalo lilimkasirisha sana Kaisari Claudius wa pili, ambaye alimkamata na kumtupa gerezani kasisi Valentinus. Siku moja akiwa gerezani, Valentinus alitembelewa na mwanamke mmoja ili amfariji kasisi huyo. Siku chache baadaye, mwanamke huyo alipokea barua kutoka gerezani, ambapo mwisho wa barua hiyo iliandikwa hivi: hii ni barua ya upendo kutoka kwa Valentinus. Na tangu wakati huo watu wakatafsiri barua hiyo kuwa ni barua ya upendo, na hatimaye Jumuiya ya Mataifa ikaanza kuiadhimisha tarehe 14 mwezi Februari kuwa ni siku ya wapendanao au Valentine Day, ili kumuenzi kasisi huyo wa upendo Valentinus. Sasa kwa kifupi, neno mapenzi au upendo tafsiri yake ni kuyeyusha nafsi moja katika nafsi ya mtu mwingine ili kuwa kitu kimoja. Upendo ni kuikubali nafsi ya mtu mwingine sawa kabisa na unavyoikubali nafsi yako. Na hii ndiyo maana halisi ya upendo. Na ndiyo maana takribani dini zote duniani zinahubiri kuhusu amri hii ya upendo, kwani upendo wa kweli kuanzia ule kati ya watu wa jinsia mbili tofauti, hususan wanandoa, ni kiini cha ujenzi wa familia bora. Na upendo huo huo kwa maana pana zaidi, ikiwa ni pamoja na kwa wale wenye uwezo kuwatupia jicho la huruma wale wasio na uwezo katika jamii, kwa wale wenye nguvu kuwaonea huruma masikini au wasio na nguvu. Upendo wa kiongozi kujituma kwa dhati kwa wale waliowaweka madarakani. Upendo kama huo unaposhamiri katika jamii, chuki, hasira, kisasi, tamaa na maovu mengine yote hutoweka katika jamii, na nafasi yake huchukuliwa na furaha, amani, kuaminiana, kupeana haki na hatimaye jamii kupata mafanikio. Na ndiyo maana jumuiya ya kimataifa inasisitiza umuhimu wa upendo kama alivyofanya Valentinus, alivyokuwa tayari hata kutupwa gerezani kwa ajili ya kudumisha upendo na amani duniani. Na ndiyo maana Tafakuri inawatakia Watanzania na walimwengu kwa ujumla siku njema ya wapendanao, ambayo ni chimbuko la amani, haki, usawa na mshikamano.